Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Baada ya mchezo jana Ligi Kuu ya NBC Tanzania na matokeo ya klabu ya Young African ambao wameyapata timu ya Ken Gold ushindi wa mabao 6-1, lakini pia na mchezo mwingine ulikuwa ukiendelea wa Ligi Kuu Bara ni kati ya Tabora United dhidi ya Namungo ambapo timu ya Tabora walipata ushindi wa mabao 2-1. So baada ya hapo msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania unasoma kama ifuatavyo. Msimamo baada ya michezo ambayo inawakilisha mzunguko wa 17 pamoja na michezo iliyokuwa imemalizika ya 16. Timu ya kwanza ni Yanga Sports Club, michezo 17 wamejivunia pointi 45. Timu ya pili ni Simba Sports Club, michezo 16 pointi 43. Simba na Yanga zinatofautiana pointi 2. Timu ya tatu ni Azam FC, michezo 16 pointi 36. Timu ya nne ni Singida Black Stars, michezo 16 wamevuna pointi 33, na timu ya tano ni Tabora United FC, michezo 17 wamejivunia pointi 28. Timu ya sita ni Fountain Gate ambayo inacheza leo dhidi ya Simba, michezo 16 wameshavuna pointi 20. Timu ya saba Mashujaa FC, michezo 16 wamevuna pointi 19. Timu ya nane JKT Tanzania FC, michezo 16 wamevuna pointi 19. Timu ya tisa Dodoma Jiji FC, michezo 16 wamevuna pointi 19, na timu ya 10 ni KMC FC, michezo 16 wamevuna pointi 19. Timu ya 11 ni Coastal Union FC, michezo 16 wamevuna pointi 18. Timu ya 12 ni Namungo FC, michezo 17 wamevuna pointi 17, na timu ya 13 Tanzania Prison FC, michezo 16 wamevuna pointi 14, na timu ya 14 ni Pamba Jiji FC, michezo 16 wamevuna pointi 12, na timu ya 15 ni Kagera Sugar FC, michezo 16 wamevuna pointi 11, na timu ya mwisho katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania ni Ken Gold wakiwa nafasi ya 6, michezo 17 wamevuna pointi 6. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania baada ya michezo yote ambayo imechezwa siku ya jana. Na leo kutakuwa kuna michezo mingine ya Ligi Kuu ikiwepo mchezo kati ya Simba dhidi ya Fountain Gate. Unazungumziaje msimamo huu? Share katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.